Bismillahi rahmani rahim. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haram. Akhrajahu al-Bukhari. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka kwa Ibn Umar Allah mradhi, ama radhi yao, amesema yeye Ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehema na amani za Allah zimshukie, kullu muskirin khamru, kila chenye kulewesha ni pombe, wa kullu muskirin haram, na kila chenye kulewesha ambacho kinalewesha ni haramu. Narudia tafsiri ya hadithi. Hadithi imepokelewa na Ibn Umar Allah mradhi, amesema mjumbe wa Allah, rehema na amani za Allah ziwe juu yake, kullu muskirin khamrun, kila chenye kulewesha ni pombe, wa kullu muskirin haram, na katika hadithi zingine imekuja wa kullu khamrin haram, na kila pombe ni haram. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Ahbaba Rasulillah, mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata katika hadithi hii, ikiwa sisi ni waja Allah na ni wafuasi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, atamki kitu chochote kwa matakwa yake tu isipokuwa ni wahyi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa ikiwa sisi twampenda mtume wetu Muhammad, yatakikana tumfate katika yale aliyotuamrisha na tujiepushe na yale aliyoyakataza, itakuwa sisi ni wapenzi wa kweli, na hasa kufanya hivyo huenda tukapata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tujiepushe na ulevi wa aina yeyote ile ili tuweze kupata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Kumalizia maneno yangu, kama ninavyosema siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni yeye Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu, uchache yangu, mniwe radhi. Wallahu aalam, Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.